Hakika kwa mwaka 2024 mpaka sasa hivi tunazungumzia vifo vya wasanii watatu ambavyo vimeweza kutikisa taifa la Tanzania. Hakuna aliyezania, aliyewaza kabisa kwamba hawa watu watatu wataondoka ndani ya mwaka huu. Lakini sio hivyo tu, bali ni kufahamisha kwamba kulikuwa na wasanii tofauti tofauti ndani ya mwaka 2024 ambao waliweza kufariki na kupoteza maisha, kwa sababu katika listi hii pia nikukumbushe kwa Zabron Singers na wasanii kadha wa kadha ambao waliweza kupoteza maisha, pia hata kwa aliyekuwa mtangazaji wa Clouds ambaye ni Captain Gardner na yeye akiweza kupoteza maisha. Yani hapo listi inaonekana kabisa kwamba ni listi ndefu, na watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini mwaka huu yani vifo vya wasanii vimekuwa ni vingi sana, ila kwa listi ya tatu vifo ambavyo vimetikisa vichwa vya Watanzania wengi na kujikuta watu wanajiuliza sana ni kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu ambaye aliweza kupoteza maisha kwa mwaka huu, na nikiwa ni nafasi ya kumbukizi kwake. Lakini pia kifo kingine ni kwa aliyekuwa naye mchekeshaji aliyekuwa anafanya kazi mara nyingi sana akiwa anaonekana akiwa na senga ambaye tunamzungumzia Pembe. Ila kifo cha sasa hivi kwa mwanamama Tessa ama Grace Mapunda ambaye pia na yeye ameweza kufanya taifa kwa ujumla na lenyewe liweza kushangaa kwa ukubwa, ambaye anaweza kufanya kazi katika tamthilia ya Huba na akiwa ameweza kujizolea umaarufu wa mwanamama akiwa kama jina la Tessa, huku watu wengi wakiwa wanajiuliza shida ni nini, kwa nini mwaka huu umeweza kuongozana kwa wasanii wengi kufariki zaidi, na utakuwa ni mwaka wa kihistoria kwa mwaka 2024, vilio vikubwa zaidi kuwahi kutokea ndani ya miaka yote. Hakika kweli mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa kipekee sana, na cha msingi tukutane kwenye komenti, ila kinachoendelea kujili ndo hicho ambacho nimeweza kusogezea zaidi katika chaneli yetu pendwa ya Hatboy Media, and this is how we do.